Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao wamwitao Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Mtakatifu Francisco alipoutaja rasmi mwaka mtakatifu wa Yubilei kuu miaka 2025 tangu Bwana wetu Yesu Kristo afanyike mwanadamu kwa mapenzi yake ili sisi wanadamu tupate kukombolewa, kama nembo alipenda aweke kile ambacho kingekuwa ni mwendelezo kwa namna moja au nyingine wa maadhimisho ya sinodi ya kanisa la kisinodi. Ndio maana tunaona kwenye ile nembo kuna picha au maumbo ya watu wanne ambao wanawakilisha pande nne za dunia. Kwa hiyo anataka kutuambia mwenye kuhiji, mwenye kusafiri si mtu mmoja mmoja peke yake, bali ni ulimwengu mzima unahiji, na wala si kanisa peke yake. Kanisa limo ndani ya ulimwengu kama chachu, kama lenye kutia ladha kwa ulimwengu mzima unaohiji kuelekea ufalme wa mbinguni. Na katika hija hiyo tunacho chombo muhimu sana kwa imani yetu, kwa kanisa letu, kwa wokovu wetu, nacho si kingine bali ni msalaba. Sasa swali ambalo kwa namna moja au nyingine limejibiwa na Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto lingekuwa kwetu sisi msalaba ni nini? Na hasa katika muktadha huu wa mwaka mtakatifu wa Yubilei, kwetu msalaba ni nini? Tunataraji nini kutoka kwenye msalaba?
Msalaba unatuambia nini? Je, msalaba ni chombo cha ibada tu alafu basi? Je, msalaba ni kitambulisho cha utamaduni fulani, kwamba huyu ni Mkristo basi amevaa msalaba au nyumbani pake pana msalaba? Je, ni bendera tu ya kupandisha ionekane? Na maswali mengine kadha wa kadha yanayofanana na hayo ambayo yangeweza kuulizwa. Lakini jibu fupi ambalo lingejumlisha yale ambayo Mtume Paulo ameyanena katika waraka kwa Wakorinto ingekuwa kwetu sisi msalaba ni chemchemi ya uzima. Msalaba ni ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kama wanadamu, kama kuna jambo ambalo tungetafuta kulichuchumilia daima, kulitafuta na kuhakikisha kwamba hatubandukani nalo, basi ingekuwa ni msalaba. Msalaba kwa hiyo ni chanzo cha matumaini, na hiyo ndiyo sababu kwamba katika mwaka huu wa Yubilei ambapo mada kuu ni kutafakari fadhila ya matumaini, Baba Mtakatifu akiongozwa na Roho Mtakatifu akaweka msingi wa hayo matumaini ni nini? Akajibu swali hilo, ni nini msingi wa matumaini ambayo sisi kama Wakristo twapaswa kuwa nayo? Jibu ni kwamba msingi ni msalaba. Hatuwezi kwa hiyo kuwa mahujaji katika matumaini bila msalaba. Namna nyingine tutakuwa tunajidanganya wenyewe, tutakuwa tunajishuhudia isiyo kweli wenyewe, kwa sababu sisi tumezaliwa kutoka msalabani. Ikumbukwe Yesu akiwa msalabani na akiwa amekwisha kukata roho, amelia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na kisha kuwa ameinama kichwa, amekata roho, wale askari ili wajiridhishe kwamba kweli naye alikuwa amekufa, waliamua tofauti na wale wengine waliosulubiwa pamoja nao, waliwavunja miguu, yeye walimchoma ubavu kwa mkuki, na kutoka humo vikabubujika maji na damu, damu na maji. Mama Kanisa anatufundisha kwamba maji na damu ni ishara dhahiri na zenye nguvu zinazoeleza sakramenti zetu na hasa sakramenti yetu ya kuzaliwa mara ya pili, yaani sakramenti ya ubatizo na Sakramenti ile ambayo yeye aliiadhimisha haswa pale msalabani, Ekaristi Takatifu. Kile alichokuwa amekinena jioni ya Alhamisi Kuu, twaeni mnywe nyote, hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi, na itamwagika sio kwa ajili yenu tu mliopo hapa, yaani aliyokuwa nao pale, bali kwa ajili ya wengi wengine ambao watakuwa tayari kunikiri kwamba mimi ndiye Bwana na Mwokozi wao. Lilitimia siku ile alipochomwa ubavu kwa mkuki. Na hivi sisi wanadamu tukazawadiwa kwanza maji matakatifu ambayo kwayo sisi twatakaswa, twaoshwa, twafanywa viumbe vipya. Aidha, baada ya kutakaswa, kufanywa viumbe vipya, ili tuweze kuwa na nguvu katika kuhiji kwetu, katika kusafiri kwetu, ndiyo tukapewa chakula cha uzima, Ekaristi Takatifu, ambayo ishara yake ndiyo damu iliyomwagika kutoka ubavuni mwake, ili adhimisho lolote la sadaka ya misa takatifu basi liwe ni fursa ya muamini kunyweshwa damu hiyo ya uzima, damu hiyo yenye kumuunganisha vizuri kabisa na Kristo aliyekufa msalabani. Yesu amekuja kwetu tulio wake ili tumpokee, ila tumpokee akiwa amebeba msalaba. Hapa labda ndiyo huwa tunapishana naye mara nyingi, kwa sababu tulio wengi huwa tunapenda kukutana na Kristo mshangiliwa, Kristo mshindi, Kristo asiyetetereka, Kristo asiye na udhaifu, Kristo asiyeomba msaada wa Simoni wa Kirene walau kwa jicho, kwani mzigo wa msalaba ulikuwa mzito sana. Kumbe Kristo ambaye tunapaswa sisi kukutana naye na tunapaswa kumfuasa hasa ni huyo, kwani tukimtenganisha yeye Kristo na msalaba, anatufundisha Baba Mtakatifu, tutakuwa tunapingana na Mungu ambaye anatufundisha kwamba msalaba ndiyo kiini cha maisha yetu, ndiyo mwanzo wa safari yetu mpya. Hatuwezi kwenda popote bila msalaba. Yeye anatuokoa kwa njia ya kuruhusu uovu wote wa ulimwengu ubebwe mabegani mwa mwanaye Yesu Kristo. Yeye ndiye apande Kalvarini, afe msalabani akigongomewa kwa misumari, na hapo afe badala yetu na kwa ajili yetu. Tunapaswa kumpokea kwanza Mungu mnyonge au dhaifu, anayejishusha kiasi cha kukubali kuteketea kama sadaka. Anatuambia mwandishi wa waraka kwa Waebrania, Makuhani wa Agano la Kale nao walikuwa wanafanya ibada ya ondoleo la dhambi kwa watu waliokuwa wanawahudumia. Lakini ili wafanye hivyo palihitajika mnyama ambaye alibebeshwa mzigo wa dhambi za wale wote waliofanya toba baada ya kuwa wamefanya dhambi. Na yule mnyama alipochinjwa na kuteketezwa, ilikuwa ni ishara kwamba dhambi, ulimwengu wa dhambi ule umeharibiwa kwa sadaka ya yule mnyama. Kumbe anasema sasa Kristo ambaye ni kuhani mkuu wa Agano Jipya, naye anakuja kutolea sadaka ya kuteketezwa, lakini tofauti na wale makuhani wengine, haji na mnyama nje ya yeye, na wala hakusanyi wanyama au kupokea mnyama kutoka kwetu sisi, bali yeye mwenyewe anafanyika kuwa sadaka, altare na mwana kondoo wa kuteketezwa. Hatuiti sisi, hatualiki sisi tutoe chochote. Inatosha tu tuitambue, tuithamini sadaka yake hiyo, na tuzione dhambi zetu katika sadaka ile. Bila shaka kama tukiwa waaminifu katika hatua hii ya kwanza, kuwa tayari kukumbatia msalaba, basi tuwe na hakika ya kuingizwa katika hatua ya pili ambapo tutavishwa utukufu wa Kristo mfufuka. Nirudie japo kwa haraka kuigusia na kuieleza nembo hii ya yubilei ambayo kama kiini chake ni msalaba mtakatifu. Kama tulivyosema kwenye nembo ile, wapo watu wanne walioungana. Kuungana maana yake nini? Ni kutembea pamoja. Sijui kama tunakumbuka ile kauli mbiu ya kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi lazima pawepo na ushirika. Sasa hamwezi kuwa na ushirika wakati mmetengana tengana. Na kama pana ushirika lazima pawe pana ushirikiano. Mmoja lazima aone anamfaidia mwingine kwa namna moja au nyingine. Jumapili ya juzi mtakumbuka Mtume Paulo alieleza vizuri sana juu ya viungo vya mwili kwamba kisiwepo kiungo chochote kinachodhani kwamba chenyewe ndiyo cha lazima katika mwili, bali ieleweke kwamba viungo vyote vya mwili na hata vile vinavyoonekana kuwa ni dhaifu ni muhimu katika mwili. Lakini tahadhari ambayo inatakiwa iwepo na tunapeana daima kwamba isije ikatokea kiungo fulani kinadhani kuwa ni chenyewe ni cha lazima. Kwa hiyo we are all very important but nobody is indispensable. Sisi sote ni muhimu sana, lakini hakuna hata mmoja wetu ambaye ni wa lazima. Kwa hiyo tusije tukawa tunajidanganya tukasema mimi bila mimi bila mimi, haiwezekani. Pamoja na umuhimu wako, pamoja na umaarufu wako unaoweza kuwa nao, lakini wewe sio wa lazima.
Hivyo hiyo haipunguzi kwamba wewe ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima pawepo na mashirikiano kati ya wana kanisa ambao ni viungo vya mwili huu mmoja. Hivi viungo vyote vimekutanishwa na chombo hiki muhimu, msalaba. Ole wetu tukigeuzia macho yetu pembeni mbali na msalaba. Lazima daima tuutazame msalaba, na ndio maana tumeuweka hapa msalaba wa yubilei. Kila mmoja akaze macho hapo kwenye msalaba, autazame msalaba, auone wokovu wake, ukombozi wake katika msalaba uliopo hapo. Lakini huo msalaba kwenye ile nembo unageuka unakuwa nanga. Kazi ya nanga ni kuweka uimara ili chombo ambacho kipo kwenye mawimbi kipate kufanya nini? Kutulia. Basi wapendwa, hiyo ingekuwa ni katekesi fupi juu ya mbona mnitikie? Na ni vema fumbo hilo la msalaba basi